Yaani huyu ningemkamata huyu mpumbavu huyu. Bigegedu. Bigegedu. Njoo sasa. Huyu vipi huyu? Eti ananikimbia. Mimi si shoga yako. Mimi shoga yangu, tumeshakula nyama za watu wengi sana. Tumekula nyama za vitoto vichanga, watu wazima. Bigegedu. Hey, unanichezea mimi? Yaani mimi ni mchawi mkubwa kabisa, ni mchawi. Tena nikakuroga hata mimi nakuroga wewe, nakuroga, nakuroga, nakuroga. Hey, nakuroga mimi. Lakini sijasahau misukule yangu. Nataka misukule yangu Bigegedu, utanipa misukule yangu tena, utanipa. Utanipa misukule yangu. Naitaka misukule yangu. Bigegedu. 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 Huyu. Nakusubiri basi twende. Njoo shoga yangu. Yaani huyu nampenda huyu, nampenda Bigegedu, nampenda bure huyu. Huyu lakini mchoyo. Vile vinyama vile ni laini vya watoto vile ni laini. Yeye ndo anakula huyu. Si hana meno. Si hana meno. Naipenda.
Imamu Mchawi.
Wewe bwana wewe. Nyinyi tukeni ndani huko. Muache usimalize utamu huu hambe. Wewe bwana wewe. Ba. Wewe unipilikana unatukana kanga ndani nyumba ya mtu mzima. Mbona unatumaji maji? Kwani ulikuwa unafanya nini ndani?
Hivi wewe ni maswali gani haya ya kijinga unayoyauliza? Mtu nipo nyumbani kwangu na mume wangu. Eh? Hivi unashindwa kutumia akili? Kusoma hujui wala picha huoni, si ndio? Huyu ni mume wangu. Hayo maswali peleka huko, nishakwambia sikutaki wala sikuhitaji. Hapo umefuata nini? Wahenga wanasema ukiona manyoya jua kashaliwa wewe.
Ha. Yaani kweli hapa sasa ndo nimejua kweli wewe. Nimejua kweli mwanamke ni nani. Japo bado hujamaliza kujibu swali langu. Hambe. Wewe unipelikane Rozi chikondo unipweteka mtoto wa watu mimi mpaka chikatama wako chitandaimba kunipilikana nzidole. Huyo mtoto usikubali aende popote pale. Sasa wewe Rozi, kitu kilichokuwa kinakufanya utoke uje utafute tena mtu mwingine ni nini, wakati mimi nina sifa zote kuliko hata huyu? Huyu mtu kwanza pua zimefunuka kama pango la digidigi. Hambi mimi handsome boy, wewe kwangu ulikuwa unakosa nini? Ni uno mgando nimekushindilia, lakini bado unakuja kunisaliti kunitembea na mtu kama mimi, nikajua labda mtu wa maana. Hambi, hebu acha hizo bana, usitake kunizalilisha mimi nikaonekana kama mtu wa ajabu bana.
Peleka ujinga wako huko, nishakwambia sikutaki. Na huyu unayemuona hapa ndio mume wangu halali wa ndoa.
Kazi niliyokupa umeishindwa. Nimemjua mama yangu kupitia nguvu zangu mwenyewe. Ondoka nyumbani kwangu. Naomba uondoke.
Ah. Yaani wewe hutoamini hapa. Nakwambia ukweli, hapa leo kitachimbika. Na nkitaka njue Makonde mtu hatari. Nikatamu upilikane hambi hapa. Kutele kufujo kutimbikanya hapa hakuna mtu atapona hapa. Wewe lazima tuondoke bwana wewe. Uweze kutembea na mtu kama huyu mtu mzima huyu sasa bwana baba yako hambi. Wewe na unataka kuja. Haiwezekani. Yaani usije kufikiri kwamba nyie mmeshinda kesi hii. Wewe hambi nikatamu wako jana leo hapa kuna kitu ninafanya ndani humo. Nitapiga fujo Makonde nijua kweli Makonde ni machafuko ndani nzima utajua kweli. Tuna Jima. Kwani chane wababoni chukuliaje mimi hambe? Unaniona mimi Makonde mjinga wewe? Yaani wewe umekosa vitu vya kufanya wewe huko wewe mpaka umekuja kutembea na mke wangu mimi. Huyo si mke wangu mimi nimeshalala naye zaidi ya mara 5. Na wewe kwa utamu tu ndio unachojua. Umebarikiwa kishondo hicho ndio unakigawagawa kweli. Ah, yaani una wake kweli hapo watu wazima mtu mzima nitazalilika. Mimi nakwambia Lozi wewe mimi sikuachi. Subiri kwanza nikuonyeshe dawa. Lazima nikatumie hati mti mashauri. Ngoja niende nikaongea na mti naweka nyumbani. Ma.
Kazi nzuri sana Mama Kabichi, malkia wa kichawi. Vipi? Anajua nini kwa sasa?
Kwa sasa huyu hajui chochote, yaani ubongo unaanza upya kabisa, alifu kwa kijiti. Yaani utamuongoza vile unavyotaka.
Hakikisha unaweka siri hii katika fundo la moyo wako kwa usalama wako.
Wewe mtoto, hivi unanionaje mimi? Unanitishia dudu eh? Mimi najua siri nyingi sana za mpaka marehemu wale waliokufa. Umewahi kuona wanafufuka kwa kuambia kitu kwamba Mama Kabichi kasema? Chunga kibaraka wangu, njoo nibebe, kazi imekwisha. Sasa unanuna nini? Njoo nibebe.
Yaani tena afadhali hata nimekutana na wewe mzee yani.
Kiukweli mimi sijawahi kuona mzazi wa ajabu toka dunia hii imeanza kuumbwa. Mzazi mbaya mwenye roho mbaya kama wewe Hambi. Yaani wewe kuninyima mimi mtoto, kunipa mashariti magumu ili nishindwe kumuona mtoto wako, unaenda kumpa yule nani huyu? Huyu Shazadi mwana huyu ana upara kama wa kwako, kwa mwili imetoka namna hii. Mwenze una roho mbaya sana Hambi. Kwa nini usinipe mimi mtihani ndogo tu? Au niambie Nzidole katafute mahali milioni 3, uza shamba la nyumbani lile, ningeuza ufuta ningekuletea wewe, kuliko unipilikane mimi Hambi nimkose mtoto wako makusudi. Hiyo kama sio roho mbaya nini Hambi?
Sikiliza Mzidole. Yaani nilitegemea umetoka huko tunaonana, tunaanza kusalimia. Wewe unaanza tu. Wewe vipi wewe?
Sasa wewe mtu mzima na nywele hizo mpaka zimeanza kukauka kichwani, salamu ngapi umebeba na ya kwangu iwe ya 15 Hambi? Salamu yangu mimi nikikupa tena itakuwa nzigo kwako. Wewe bwana, ulichofanya sio kitu kizuri. Wewe unaweza kunipa mimi mtihani ngumu kama hule nishindwe kumuua mwanao, alafu uende ukampe mtu mwingine nini Hambi? Kwa hiyo uliona mimi kufaidi tu kukaa na mtoto wako, unaenda kumpa jito kama lile.
Mzidole. Yaani kumbe unaongea tarantila nyingi kisa tu binti yangu. Ni hivi. Wanasema asiye na bahati habahatiki. Huna bahati. Kwa hiyo basi Lozi Shazadi ndio mume wake, sawa? Sio wewe takataka tu. Nimekupa mtihani mdogo tu wa kiume umeshindwa kuufanya. Hivi unategemea mimi nikuozeshe binti yangu wewe? Hopeless kabisa wewe.
Ah, ukuchipa ngano Hambi, hayo matusi unanitukana Hambi. Mimi kidume cha mbegu kutoka Mtwara Kusini, mtoto mjukuu wa Nzebwanga, mtoto wa Ntinaweka pale. Mimi wewe kunipa mtihani ngumu, wewe kutoa roho ya mtu unadhani mchezo, unasema mtihani ndogo. Wenze una roho mbaya wewe. Hambi unipelikane kwako chikondo chipoteka, unadhani wewe kung'oa roho ya mtu kama vile unakata gogo Hambi. Wewe nzee wewe bwana wewe, kama roho mbaya yako ya kishetani usishirikishe watu wengine Hambi.
Sikiliza nikwambie kitu wewe. Yule mtoto ni matokeo ya kiuno changu. Ule ni mkojo wangu. Sawa? Yaani sina haja hata kupima naye DNA. Mwangalie macho yake kama ya kwangu, mwangalie pua yake kama ya kwangu, mwangalie wenyewe mnaita nini?
Hilo komo hilo.
Angalia komo yake kama la kwangu. Sasa nikapima DNA ya nini? Yule ni mtoto wangu, ile ni damu yangu. Ila umekosa, umekosa, umekosa.
Wewe mimi nakwambia ukweli, wewe mzee una roho mbaya sana Hambi. Na mimi nakwambia hii vita haishi mpaka iishe. Na wewe ikitokea tu nikakukuta hata peponi, naweza nikasema kweli ukuchipa ngano Hambi.
Wewe Mzidole, sikiliza wewe. Wewe sio mwanaume wewe. Wewe ni mwanaume suruali tu. Angalia minyoyo yako utafikiri mkutano wa inzi hivi. Hapo nikuozeshe binti yangu wewe. Nitakuwa nimekosa wanaume wengine basi.
Kwenda bana, mtoto mwenyewe sio wako uliokusingiziwa, sura mbaya kwenda huko Hambi.
Kwenda mwenyewe kama sijasahau. Bwege wewe. Nione kwanza.
Mwasi, mimi natoka naelekea msikitini. Kuna misaada nasikia imekuja pale. Nataka niende nikaitaifishe yote. Na kama patatokea mpuzi wa aina yoyote akaleta fyoko fyoko, basi atakuwa halali yangu. Jua la kesho hatuweza kufanikiwa kuliona.
Lakini baba unakosea sana. Misaada imetolewa kwa ajili ya watu wenye uhitaji, maskini, wajane na watu wasiojiweza. Unawezaje kusema uchukue misaada ulete nyumbani? Huoni kama baba unakosea? Hivi kwa nini unatumia madaraka yako vibaya? Eh? Basi achana na mambo yako ya kichawi. Una hata chembe ya utu wa binadamu kweli? Hivi kweli uone huruma kwamba wajane au maskini wana uhitaji wa hicho chakula ambacho unakichukua huko unaleta nyumbani? Hii ina maana gani?
Kwa hiyo wewe siku hizi umekuwa unaijua dini sana kuliko mimi. Yaani wewe unaifahamu dini kiasi kwamba mpaka unaanza kunielewesha kuweza kujua vitu ambavyo ni haramu. Umeanza lini tabia ya kuanza kutaka kunifundisha vitu? Kenge wa blue wewe. Na siku nyingine usije ukasubutu kufungua hilo kopo lako. Mbuzi maji wewe.
Lakini baba unakosea. Hivi kweli mimi nimezoea ni baba ambaye lina roho ngumu na katili kiasi hichi. Mimi nilijua ni kwenye uchawi tu, mpaka kwenye mambo ya Mungu. Hata hofu hauna jamani.
Mimi sina baba yake ya Mungu.
Mishi, kuna shida gani shujaa mtoto? Maana wito wako umenishtua sana.
Kuna kazi nataka kuifanya, ndio maana nimeita hapa, nataka mniruhusu.
Umeomba vyema sana shujaa mtoto. Pia umegundua kama ni kazi ngumu ndio maana umetuita.
Ni kazi nyepesi sana kwangu, naiweza, ila nataka mniruhusu tu.
Sawa Malkia ujae. Mimi nakubariki kwa kila kitu. Hiyo kazi yako ifanye vyema. Na ukishamaliza kazi uje kwa babu. Kuna shida imetokea na usuke. Namwamini sana Mishi. Ni mtoto ambaye shujaa, shujaa, shujaa. Lazima hadithi yake iandikwe. Vitabu kwa vitabu, mataifa kwa mataifa, wamtambue na mjue.
Hujawahi kukosea malkia wangu. Kila uchaguo wako upo sahihi kwa kila kitu.
Bwana Kakoso, itakapofika saa 6 kamili tutakukabidhi mikoba na kutangazwa kuwa mfalme mpya wa himaya hii ya wachawi. Kwa hiyo tutafanya sherehe kubwa kwa ajili ya utambulisho wako. Mmesikia ndugu zanguni?
Ndiyo mkuu.
Ningependa kila mmoja wenu aweze kumpa ushirikiano wa kutosha. Mimi namkabidhi haya majukumu kwa sababu mimi nataka nipumzike, niwe nahitajika katika mambo muhimu. Bwana Kakoso, binafsi mimi utakapokuwa nimekuvisha ili taji, utanihitaji katika mambo muhimu na ya msingi. Mambo yote nakukabidhi wewe, na mambo mengi unajua nini cha kufanya. Kwa hiyo naomba tuendelee kusherekea, tufurahie mpaka saa 6 kamili itakapofika, ili tuweze kumkabidhi mikoba na kumtangaza kuwa mfalme Bwana Kakoso wa kuongoza himaya yetu ya kichawi. Tumeelewana? Basi twende. Cheketu cheketu maenge, cheketu cheketu.
Mahenge.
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 Cheketu cheketu maenge, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maenge.
Mahenge.
Hela la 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 hela. Mahenge, cheketu cheketu maenge, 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 cheketu cheketu maenge.
Jamani. Kiuno.
Kaza mwenyewe.
Poleni sana, mimi ndo nimewafungua pale. Sikilizeni, nakwenda kwa jina la Mishi au Beyonce, mjukuu wa Kakoso. Msiogope, mimi ni tofauti sana na babu, na nina vita kubwa sana na babu.
Katoto kazuri, kamependeza.
Alafu kametusaidia.
Nyie, mimi sichekeshi.
Mwenye tabia za kijingajinga ni huyu, ana utoto mwingi. Unajua huyu bado hajakuwa, ila hizi ndevu tu nyingi nyingi. Huyu Njenje ni mjinga.
Sengu, acha sobo.
Umepatia kabisa mtoto Mishi, umepatia kwamba Sengu anachachukwa huyu, anawashwa.
Njenje, punguza umbea.
Ayubu, utaona wewe.
Nimetoka kule, kuna kazi nataka tukafanye.
Hiyo kazi mwanangu ni kazi aina gani nzuri eh? Wewe ni mtu mzuri eh? Usituchuze wewe mtoto, usituchuze ukatuingiza kwenye mitego. Mwenzako makalio amekufa ganzi.
Nyie, mimi nimeweza kuwatoa kule mlipofungwa. Siwezi kama kuwachuza. Twendeni tukafanye kazi.
Sawa, twende.
Mwasi.